In fact, nimeona hapa kila mtu anashinda hapa akisema Milly was killed, Milly was killed, kuna CCTV footage, Milly was killed. There's nothing like that. Sijui ni hii ngumu kwa nyinyi kuelewa. Wewe mnashinda mkisema anaitwa Doc. Si walikuwa wameachana na Milly kitambo? Si, walikuwa washaachana, so before hii story yote ikuje, ngoja nipigie mtu simu hapa. Ngojeni jamani. Oh, naangalia huku naona kila Mkenya huku ni machungu jamani. Nilikuwa hapa Facebook hata sija believe macho yangu. Haki ya nani? Kila mtu anasema huyu dem aliuliwa, aliuliwa. Na mnasikia story yake venye iko. Story zingine zinakuanga straightforward. Unasikia alikuwa mgonjwa, alikuwa ametoka surgery. After surgery, alikuwa ame lose blood, a lot of blood, damu nyingi sana. Na hiyo ndio ilimletea shida ya kidney failure, akakosa kuwekwa damu, akakufa. So Wakenya wengi juu hawaelewi, wanasema huyo daktari alimmaliza. Huyo daktari hakumfanyia operation, hiyo ni ex boyfriend. Na before that one month ago Milly alikuwa ameshafanya harusi. So jamani, what is your issue? Huh? Najaribu kusoma hapa comment zenu, at least nijaribu kuwarudishia hii. So kuna watu wamejoin saa hii wameanza kurukaruka huku wakisema, oh, kwani alikuwa amefungwa kamba, sijui ah ah. Akikufa hakuwa kwa hiyo relationship mnashinda hapa mkimention. In fact hiyo story inashinda hapa ikitajataja huyo doc ambaye alikuwanga partner yake ni kitambo. Alafu Milly alikuwa ametoa hizi allegations kuwa bwanake alikuwanga analalanga na mapatients hapo kwa hosi, anawapatia dawa za kudoza, alafu anafanyia ile kitu. Hiyo story kuna venye hai make sense because that is 7 months ago. Nikiangalia Wakenya walikuwa wanamtusi wakati alikujanga na hii story. So shida yetu Wakenya ni gani? Hmm? Hiyo time alikujanga akasema hivyo, mkamuuliza, umekuwa ukijua for this long na hujakuwa ukituambia, wakati umekosana tu na chali yako ndio umekuja ukatushow. Wakenya wakaanza kuona ai, maybe hapo kuna kitu haiko inawamekia sense. Acha niangalie hapa, najaribu kusoma comment zenyu niweze kuelewa mnajaribu kusema nini, because kuna tuma vitu mko petty. Wacha niseme mko very petty. I thought social media platforms are for actors, actresses, not meant for showcasing how one comedian truly love another. Hii mapenzi yao ni kaa ilikuwanga comedy. Mara wanaachana, anakuja anatutusi, alafu anaenda, wanarudiana. Ngoja sasa warudi. Alafu watu wengine nimeona hapa kwa comment section wanasema ni jokes, Milly hajakufa, sijui iliendanga aje, ilikuwanga story ilikuwa kwa social media. Oh, okay. Last year kuna kitu ulikuwa umesahau. Last year kuna mtu alikujanga, kuna blogger fulani wa upuzi alikujanga akaandika ka story ya wana, akaandika kuwa huyu dem alikuwanga amekufa. Kumbe ilikuwanga tu chocha, hakukuanga kitu kaa hiyo by the way, ilikuwanga tu chocha tupu. Jamani, huku tumetushua last year kabisa. Kuna huyu blogger alikujanga na hiyo story ati Milly amekufa, oh, sijui kulienda aje, but ilikuwanga tu chocha, ni wale mabloga wachokozi, wanachokoza chokoza kila mtu hivi. Hiyo story ilikuwanga ya uongo na ilikujanga ikamweka Milly into a depression kinda. Alafu akakuja akasema hey, kuna mtu anamtakia mabaya. Watu najuanga wakati ume break up na mtu kuna mambo fulani wanga ina happen yenyewe unasikia ah, huyu sasa nitakachafua, ha? Nitakachafua kabisa. Hebu tuangalie hapa, kuna story Tuko alifanyanga. Tuko alifanyanga story na Milly, it is watched by around 614,000 maybe people or more than 500, wacha niseme more than half a million waliweza kuwatch hiyo interview Milly akijiexpress, lakini ukimwangalia pale ni kama mental stability ama mental strength ya kwake ilikuwanga chini kiasi. She was so much affected by the tuite separation ama divorce, kuvunjwa roho. Lakini jamani, Alivunjwa roho na hakukaa nje sana. Alikaa miezi ngapi? Miezi ngapi? Mwezi mmoja, alafu akaoa. Alikuwa ashafunga ndoa ya harusi. Harusi ile ya white wedding jamani. Alafu kwa hiyo white wedding namuangalia hapa akisema yes I do. Na niliwaambianga tu na niliwawarn. Niliwaambia hivi watu wangu, usiwahi fanya white wedding ukijua ile kiapo unaenda kuchukua hapo, ile kiapo unaenda kuchukua hapo haita make, utakuja tu kukatiza hiyo kiapo until death will separate us. First walikuwanga wamefanya ndoa na ndoa inaitwa ndoa, walikuwanga wamefanya marriage kama hiyo na Doc, wakaachana. Alikuwa amesema until death separates us. Kuna mzungu fulani wa German walikuwanga wamefanya harusi na yeye, wakaachana, until death separate us. Inaonanga kama hivi oath, hivi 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 oath oath dada. Acha tung'oe tu kabisa, tuchukue tukitupanga huko kwa kuna mtu ameandika hapa ati ondoa hizi takataka zako hapa. Haki yenyewe mnakuanga sasa ndio nawaambia. Hebu tuangalie haka ndiko kana. Watu ya Nakuru hamjambo, naangalia naona Milly aliweza kukufia hosi inaitwa PHG. Sasa PHG ni kusema nini watu wa Nakuru? Simuweze kutu enlighten kiasi. Mimi kwanza hapa mi PHG, mi najua tu PhD ya Kasongo ambayo anasemanga amesoma lakini hasomangi. Mliona majuzi Kasongo akisoma kupitia teleprompter, anawaambianga venye ni mwerevu, kizungu yote inatoka kwa akili. Sitaki kuinject sana, lakini huyo jamaa huanga anatubeba wana sana. Okay, the lady was dating a doctor. Aha. Ni mabloggers wanaandika tu huku story. Ma story story ambazo zingine hazina kichwa. Unasema hizo story hazina kichwa cha habari. Hazina yenyewe hazina. But nataka kuclarify. Hakuna mtu aliua Milly. Ni kidney failure. So nimeona mtu ana comment kwa hii story na hajui nini ili happen. Ndio maana unakuta unaandika tu chenye unataka. Hii keyboard inalia kama mbao. Watu wangu, tuchangieni tununue keyboard at least. Tuache udaku nyingi. Na tukimalizia, kuna ka video fulani nimeona hapa ati Milly akiosha huyu hubby wake 49 years of age, akimuoshea kwa bathroom imejaa tiles za blue tiles. Anampapasa akimuuliza job ilikuwa aje, my love. Sasa my love ameachwa huku. Oh my God. Maisha saa zingine hukuanga unfair, lakini sasa tutafanya aje my guys? Shaenda. Rest in eternal peace. Bloggers are taking advantage of this, by the way. Mabloggers wataandika kile kitu tu wanataka. Yeah, na ndio wanachochea ati ni Doc aliweza kuua Milly. Hakuna mtu aliua Milly. Ni ugonjwa tu. Alafu nasikia alikuwa amedrainiwa damu. So there is a full video nitaachilia kesho ambao nitakuwa nikiwajulisha ni nini hasa wenye wanauliza ilikuwa ectopic pregnancy ama haikuwa ectopic pregnancy, alikuwa nayo akaenda kufanyiwa abortion sijui ni maisha. Hiyo nita explainia kesho. There is a video dropping tomorrow. Na ukiwatch before 9 hours ziishe, jua kuna video inaanguka saa hiyo. Na ukisha watch, angalia hiyo video mrefu iko hapo juu, utaweza kuunderstand better, ili tuache kuropoka ropokwa na kuchomea watu majina. Alafu muache hizi drama za kuleta watoto wa Milly kwa hii story. Ha? Mkisema sasa watafanyiwa ile kitu. Okay, saa zingine tunaongeanga mbaya na hakuna kitu tunasaidia. Ha? Kuna kamsee fulani hapa kalikuwa huko kuchangisha, kanasema ako ndiko katakuwa Brian Chira. Katakuwa Baba Talisha wakina Brian Chira. Nakumbuka hiyo role Baba Talisha alikuwanga na play wakati wa Brian Chira's death.
Treasurer nini nini mapesa. Sasa haka kamzee hapa kwa Milly, kwa kina Milly kameitwa kamwizi, kameitwa ka conman. Nyi hamunanga huruma, hamunanga huruma haki nyinyi. Saa zingine hata nyinyi mnaboo sasa. See you, peace, tuonane 2 hours.